Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Bwana, sasa hivi story ambayo inakiki mitandaoni ni kutokana na waraka mkubwa ambao Harmonize ameonekana kuandika jana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa Dr. John Pombe Magufuli au JPM. Na tunafahamu kwamba rais huyu amefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo huyu Harmonize ameamua kumsurprise kwa kuandika ujumbe mrefu, kwa kuandika ujumbe mkubwa ambao kila mmoja amebaki anashangaa. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba jana hiyo hiyo pia Harmonize ameonekana kumpa surprise kubwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuandika wimbo au kwa kumtungia wimbo ambao ni wa kumsifia, vile vile kusifia chama cha CCM. Tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi anakuwa anajitahidi sana kuandika nyimbo ambazo zinasifia serikali kama ambavyo alifanya ile remix ya Kwangwaru, unaona, na ilienda mbali sana, na tunaona kabisa kwamba kwenye kila mikutano ambazo unakuta rais anazifanya basi huyu Harmonize lazima apewe mwaliko ili aje atoe burudani pale.
Remix ya Kwangwaru ya serikali.
Sasa Harmonize pia jana akaona okay, sio mbaya, akabadilisha tena wimbo ambao ale wimbo ule ni ule wimbo wa Singeli ule ambao unaitwa Haujanikomoa. Ameweza pia kubadilisha na ukawa ni wimbo wa CCM. So kwa namna moja au nyingine tunaona kabisa kwamba Harmonize anaamua kufanya vitu ambavyo ni kama vile shukrani na pongezi kwa chama cha CCM. Hakukomea tu kutoa wimbo bali akaja akamposti Magufuli kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe ambao ni mrefu sana. Akaandika kwamba umahiri, utaalamu na utashi wa kiongozi hudhihirika zaidi katika kipindi cha shida. Yanapotokea matatizo makubwa, kama kijana Mtanzania sina budi kujivunia na sitoacha kumshukuru Mungu kwa kutupatia zawadi hii ya pekee. Katupatia viongozi imara wenye kumwogopa Mungu, lakini pia kufanya kazi kwa maslahi ya umma. Shukrani za dhati ziende kwa babu wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa awamu ya kwanza. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Shukrani mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi kwa awamu ya pili. Pongezi pia kwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Tunajivunia mengi mazuri ya baba yetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa awamu ya nne. Shukrani za dhati, neema pamoja na dua zikufikia popote ulipo Dr. John Pombe Magufuli kwa kuliendeleza hili gurudumu lenye ndoto za Watanzania wote. Hakika umefanya mengi mazuri na ya kustaajabisha sana. Tumeona na tunazidi kuyaona mengi tu, mengi yasiyoelezeka, ila kubwa zaidi ni hili la hivi karibuni, jinsi gani umeweza kuturudishia imani na kutuelekeza kwa Mungu na kusimama peke yako kama kiongozi na kuonyesha njia tunayotakiwa kupita katika kuvuka huu mtihani wa korona. Hili litabaki kuwa katika vichwa vya kila binadamu aliye timamu au aliye na akili timamu duniani. Wapo waliokubeza, kukukatisha tamaa, ila ulisimama kama kiongozi na kuweka msimamo wa asilimia 99. Limefanikiwa na wengine wengi wakaja kugundua baadaye, na waliokuwa wanakupinga vikali kwa asilimia 100 leo ndio wananufaika na wanafurahia sana tu. Najua wazi au mwasamee bure. Anasema kwamba nimalize kwa kusema maono ambayo Mungu akakujalia ni makubwa mno. Bila shaka tunajivunia na tunahitaji zaidi katika miaka 5 ijayo. Anazungumza haya kwa niaba ya vijana wote. Tupo tayari kushuhudia uchaguzi, sorry, sio uchaguzi, ni uteuzi utakaovunja rekodi Afrika kwa kishindo asilimia 100. Hongera sana chama tawala CCM. Tuna imani katika chama au tunaamini katika chama. Magufuli Tembo, nina zawadi yako leo saa 3 kamili usiku. Unaona hapa kamtagi Johnson Msigwa Ikulu mawasiliano. Unaona eh? Huu ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika leo kwa Dr. John Pombe Magufuli, na tumeona hapa ametoa shukrani zake nyingi tu za dhati.
Nyingi sana kwa marais waliopita wote kawashukuru na kamshukuru Dr. Pombe. Kwa manake ni ujumbe mzito sana kiukweli. Na anakuambia kwamba hapa mwishoni nimefurahi, anasema kwamba hapa sio kwa uchaguzi ila ni kwa uteuzi. Na unajua kuna tofauti ya uchaguzi na uteuzi.
Yeah.
Ya uchaguzi maanake ni watu wanafanya uchaguzi, lakini kuteua si Yani kitu kama kipo lakini anaamua kukiteua. Ya maana anampa 100% za ushindi ya mheshimiwa.
Kweli Na hapa hivi naona komenti za watu ni nyingi sana baada ya kuandika huu waraka mzito wa Dr. John Pombe Magufuli kwamba ametuvusha katika mtihani mzito ambao tulikuwa tunakabiliana nao wa janga la corona, lakini sasa hivi kutokana na msimamo wake ndo dunia nzima imeufuata. Na tunaona hapa wa kwanza hapa anasema kwamba aliyempiga hii picha Mr. President ni moto. Unaona hiyo picha ambayo unaiona hapo, jamaa huyu hapa anaonekana kuisifia sana. Barnaba Kraski anasema hiki ni chuma au chuma hiki. Naona hapa Muna Love anasema kwamba jamani okay. Kuna mwingine akasema kwamba leo kuna timu inaweka rekodi ya kuwa kwanza kufungwa baada ya mapumziko ya corona Tanzania, au nahisi mechi zile, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba safi sana brother. Kuna mwingine akasema kwamba Tembo kaongea, mimi nani nibishe. Kuna mwingine akasema kwamba People's President Dr. John Pombe Magufuli. Naona mwingine anasema bravo, moto moto kama wote. Kuna mwingine akasema kwamba du kaza kaka Harmonize, mzee mwenyewe anakukubali sana. Unaona? Na kama tunavyojua kwamba Dr. John Pombe Magufuli anamkubali sana Harmonize.
Sana.
Na unakumbuka hata kipindi kile ambapo Harmonize alienda kufanya show na akaambiwa kwamba Akaambiwa kwamba na Dr.
Aimbe.
John Pombe Magufuli kwamba kuna jimbo kule, akaambiwa unatokea wapi wewe? Akasema kwamba anatokea Tandahimba bwana. Akasema Tandahimba kule kuna mbunge gani kule? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba jamaa anataka kutunukiwa. Kwa hiyo akipambana vizuri maybe 2025 akaingia bungeni au
Sasa hivi 25 inawezekana kwa 20, lakini kwa mwaka huu nikafikiri mwaka huu.
Mwaka huu pia na mwaka huu labda tu andae mazingira. Unajua zile mazingira.
kutengeneza tu mazingira kama Unajua sasa hivi watu wameshaanza kufanya, ukija kuangalia wasanii wengi sasa wanaingia mle kwenye nani, Professor Jay sasa ni mbunge, Sugu ni mbunge. Kwa bana wabunge hata wasanii bana fresh tu unapiga kazi.
So akiandaa
maono kwa sababu ile kuongoza watu ni hatari sana. Yeah.
So akiandaa mazingira mwaka 2025 anaweza akaingia bungeni. Kuna mwingine akasema kwamba wazi ni kweli kaka. Kuna mwingine akasema kwamba msemaji huyu Mr. President tunakupenda sana. Unaona hapa na comment zingine nyingi tu. Anasema kwamba mheshimiwa ampa hongera sana. Kuna mwingine akasema kwamba OG, na comment nyingi ambazo zinaonekana kumsifia Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile kuhusiana na huu waraka ambao Harmonize kaweza kutoa. By the way, kitu ambacho Harmonize anakifanya ni kizuri kwa sababu tunakumbuka hata kipindi kile cha awamu ya 4 tulikuwa tunamuona Diamond Platnumz na yeye alikuwa Bennett sana na Rais John Pombe, Rais Kikwete, au sio?
Hata kampeni za mheshimiwa Dr. Magufuli Diamond alikuwepo.
Alikuwepo.
Alikuwa anatembea na yeye, alikuwa mikoani kwa alikuwa anatembea na mheshimiwa. Kwa hiyo ni wasanii wengi sana. Mimi naamini ukiacha tu Harmonize ni wasanii wengi sana ambao wamemsifia mheshimiwa, wakina Nandy, unaona, wakina Beka, wameimba nyimbo za kumsifia sana kwa mambo anayofanya na watu wengi sana.
Kala Jeremiah.
Kala Jeremiah kaimba sisi ngoma yake mpya amemsifia sana. Yani unajua Kala Jeremiah zamani kwa ni mlapu fulani hivi kidogo mambo kwa ndaga gesi, lakini sasa hivi baada ya kuona mheshimiwa anayoyafanya ndo yale yale akasema safi sana, huyu ndo rais. Kwa mimi naamini mwaka huu wasanii watakuwa ni wengi sana ambao watakuwa wanatembea na msafara wa mheshimiwa
kweli. Kwa hata kuwepo tu Harmonize bali watakuwepo pia wasanii wengi tu ambao watatembea na rais kumsupport na nini na vitu kama vile. By the way, hii haipingiki. Rais John Pombe Magufuli ni rais ambaye anakubalika sana, na ni rais ambaye watu wote wanatarajia kwamba atapita kwa kishindo au atashinda katika hali ambayo ni ya kishindo zaidi.
Sana.
Weka maoni yako hapo hivi chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha unabonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe. Bonyeza na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.